Una watoto coach?
Hmm?
Una watoto?
Ningebahatika.
Wife?
Niko mwenyewe kama ulivyozungumza mwanzo, ilibadilisha maisha yako ajali. Kwa hiyo ilibadilisha, kwa hiyo kwa wakati ule ningeweza kuendelea, lakini kwa kipindi ambacho nilichokuwa nimekaa kwamba kuambia kufanya operation 17 na mpaka nimeenda India nimechukua miaka 8 ndio nimeanza kwenda safari ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo kuna yani ndio safari ya kwanza unakaa unaenda. Kwa hiyo sasa uwezi ukakaa ukaanza kufikiria mambo ya ndoa, uwezi ukafikiria mambo ya nini. Kipindi kile kupo ni kipindi ambacho ni lazima upiganie maisha.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa zaidi na tulikuwa tunapambana. Kwa hiyo na shukrani zingine kwamba hapo ndo namkumbuka, ni ndo yani rafiki yangu mkubwa marehemu mama yangu mimi ndo alikuwa ananipigania hata tukisafiri tukiondoka. Kwa hiyo ndio alikuwa mtu wangu sana wa karibu. Kwa sasa huyu unakuta ni changamoto ambayo zilikuwa zimenikuta, ndio maana mpaka sasa hivi bado umenikuta hizi, kama anazosema MwanaFA, bado nipo nipo.
Maskini.
Lakini inshallah mambo mengine yataenda tu huko mbele.
Pole coach. Amina. Amina, bila shaka wewe moja kati ya watu safi kabisa wewe, na bila shaka Mwenyezi Mungu amekuwekea mtu fulani hivi amazing ambaye utakuja kukutana naye huko mbele, huwezi jua yani.
Kila kitu kinapangwa, kila kitu kinapangwa na itafika wakati wake, haitarajii kwamba lini.
Kabisa.
Hata naweza nikawa nimetoka hapa, nimetoka tu hapa studio, ukasikia umechukua mtu.
Mm. Halo halo. Mambo si ndo hayo she. Okay. Pole sana kwa mitihani kama hiyo ya mama. Aliumwa?
Ya, aliumwa, alipata ile difficult ya kwenye moyo, alikuwa na matatizo ya moyo, kwa hiyo ghafla ikamshinda, alikuwa na moyo mkubwa.
Maskini. Pole sana, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mzee bado yupo?
Mzee yupo.
Bado anaendelea kufanya shughuli zake ama siku hizi anatuangalia tu sisi, anatukosoa kwenye TV, yule bana yule. Anasoma magazeti. Sasa ni nini hiki rafiki yangu?
Ya, siku hizi anafanya shughuli zake tu kama kawaida, kwa hiyo shukuru Mungu anaendelea vizuri. Muda mrefu mzee wa kanisa, kwa hiyo anaendeleza na shughuli ambazo anazohitajika kuzifanya ambazo ziko kwenye field ya kwake na sehemu zingine za kiserikali ambazo anahitajika, anakuwa yuko mwepesi, anaenda anatoa michango yake kama kawaida, lakini sio zile za naenda kukimbizana na mafaili sasa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Kwani mko ngapi?
Sisi tuko watano,
Mm. Wote wapo?
wote wapo.
Wewe ni wa mwisho au wa kwanza?
Mimi wa pili.
Okay. Kuna dada zako, kaka zako?
Ya, na dada wawili, sisi tuko wanaume watatu, wa mwisho ni mwanaume.
Okay. Kuna basketball humo ndani?
Kakangu ndo basketballer.
Okay. All right.
Yeye ndo alikopo wa kwanza sasa kwenda kucheza Don Bosco, nao ndo walikopo yeye katika wale pamoja yeye na Dr. Peter Malo, kwamba yani wao ndo walikopo wa kwanza chachu chachu wale wakuja kunishawishi shawishi niende nikafundishe Don Bosco.
Nice. Nataka tubaki hapo kwa Don Bosco. Kwangu mimi kama ambavyo ulielezea mwanzo, nadhani ukiachana na Pazi, sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu rafiki zangu wengi walikuweko hapo, ambayo imenisaidia kwenye maisha yangu ni Don Bosco, na ni sehemu ambayo wewe umekaa muda mrefu pia mpaka leo uko pale,
Sasa hivi sikai pale, lakini kipindi kile nimekaa miaka 17 pale.
lakini miaka 17. Nataka uniambie umuhimu wa vitu kama Don Bosco kwa maisha ya vijana ambao ndo wameanza kujitambua.
Kwa sababu tukizungumzia tu yani kama Don Bosco yani center yenye pale, ile ni center ya vijana pale iko Upanga.
Ndiyo.
Ukienda Mbuyuni ni pale sasa sio center ya vijana, pale ni shule.
Ipo.
Pale ni shule ya ufundi ambao utakuja utapata vitu vyote pale. Na sasa hivi yani kadri mambo yanavyozidi kubadilika ndio unaanza kukuta kuna kompyuta, kuna vitu, kuna VETA, kuna ufundi wa aina yote, useremala, magari, welding, kwa kuna vitu pale pale ni shule kabisa ambayo imekaa imetimia. Sasa ukikuta kwenye shule kama hiyo ndio utakuta na Dodoma na yenyewe wana shule kama hiyo. Ukienda sehemu tofauti tofauti kwa Tanzania wana kila kitu, wana sehemu. Kwa hiyo kitu ambacho wanakaa kwa sisi pale Upanga ambacho tunajua kabisa ndo hata kipindi kile kwamba mimi nilifundisha hiyo kazi. Kwa hiyo unakuta hata katika coaching yangu ilikuwa kidogo ina utofauti, kwa sababu nimepita katika misingi ya kwao jinsi gani wanahitaji kazi ifanyike. Kwa hiyo unakuta ni ndio maana nilikuwa napenda kuwachukua watu katika ule Katika ile hali ya upendo kwamba yani kwa sababu nilikuwa nimepita katika mafunzo ya kwao, kwa hiyo naweza nikamchukua mtu kwa utaratibu, nikamkubali, nikaweka ile picha kwamba namvumilia, ni kwamba najua atabadilika kwa haraka haraka, kwa sababu coaches wengi yani anataka kitu ambacho kiko tayari aweze kuwa ameendelea nacho. Kwa hiyo kidogo kwangu ilikuwa ni tofauti, lazima nikuchukue taratibu, tunaondoka, kwa sababu misingi ile ya Don Bosco walinifundisha kazi. Kwa hiyo pale ni malezi ya vijana. Kwa sasa hata ukiona timu inacheza pale kama Savio au Don Bosco Lions wanakuwa wanacheza, hakuna ni kwamba ile labda pale kuna ye ni kwamba wale mafaza waliokaa pale wanatoa pesa kwa shauri watu waje wacheze. Hapana, wao wenyewe waliokuwa kwenye timu, kuna uongozi wa timu unashughulika kabisa, yani wao mafaza wanaona wapi ambapo nyinyi mmefikia, wao ndo wanakuja kusaidia, lakini sio wao waanzishe. Nyinyi kama mjaanzisha, mambo yatakuwa yameenda vivyo hivyo. Kwa hiyo ile ni iko katika njia ya malezi, kwa unafundishwa ni jinsi gani uweze kujitegemea. Kwa hicho ndo ni kitu kikubwa ambacho kimekaa na kipo hapo. Kwa hata kama ukiwa na kumbukumbu nzuri utakuta hata nyinyi nilikuwa nawapeleka katika upande huo, na kuna kipindi kingine mlikuwa hata mnielewi na kuona kwamba kuna kipindi nawachenjia kipindi huko.
Yeah.
Yeah.
I was gonna say, nadhani moja kati ya watu ambao walikuwa wagumu na wamepinda, mimi ni mmoja wapo. So kwa ubaya, ni kwa sababu ukiwa kama mtu mzima unajua jinsi ambavyo wewe umekuwa na wapi wapi ulichomoka, yani kitu gani ambacho kilikusaidia, na kama pengine iko kitu kisingetokea katika maisha yako then ingekuwa story nyingine. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ilinisaidia kuweza kuniweka kwenye mstari na kujua kwamba huku siko ambako mimi nataka kwenda, huku ni sehemu ambayo mimi nataka kwenda. So narudi tena hapo hapo kama wewe ambavyo ulikuwa recruited, sijui walikupatapata vipi, wakakupa hiyo kazi, wakakufundisha ili na wewe utufundishe sisi. Mmoja ambaye anatuangalia sasa hivi ambaye naye angependa kupata opportunity kama hiyo, hizo nafasi huwa zinapatikana vipi?
Yani mimi ilikuwa sio kama ni nafasi kwamba mtu alikuwa ametokea, ni kwamba kulikuwa kuna faza mmoja pale ndio ambao ameanzisha ile timu. Walikuwa anaitwa Faza Peter Paul. Sasa pale na ulikopo ndio nimekutajia pa Dr. Malo, na kulikopo kuna bwana mmoja anaitwa Dastan, na sasa hivi mwingine alikopo Liford, sasa hivi marehemu, mtoto wa Mheshimiwa Simba. Sasa na pale ukiambia katika ile chachu ambayo ya kakangu alikuwa anaitwa Owen, ndo walikuwa wamepelekea tu bwana hapa najua sasa hivi najua basketball imebadilika, imekaa, kwa sababu coach Delphinus ndo alikuja kubadilisha ile structure ya basketball ya Tanzania. Sasa na mimi nilikuwa katika ile timu ya vijana. Kwa hiyo sasa wale ndio walikuwa wamekaa wameona kwamba kwa nini na sisi hapa Don Bosco watoto wa Upanga tusianzishe timu tuweze kwenda kushindana na wakina Pazi na wakina vijana, ikatokea kitu kama hicho. Sasa kwa sababu walikuwa wanajua ni mimi niko kule na Delphinus ndo yuko pale, yani kuna baadhi ya vitu nitakuwepo nimechukua. Kwa hata zile touch za kwangu unazoziona kwamba muasisi ni yeye Delphinus ambao mimi nimezichukua. Kuja sasa pale kwa Don Bosco ni kwamba yani ni mtu amekaa ameona ni kwamba ni Father Peter Paul akasema wewe unaweza. Yani kwa jinsi ninavyokuona kwamba unakaa unaweza. Kwa kilichokuwa kimenichangia ni uvumilivu kwamba ni inapokuja kozi za walimu wana recommend unaondoka.
Story ya kusikitisha. Juzi nimeambiwa kwamba kulikuwa kuna timu ya under 18 ambayo ilikuwa inatakiwa iende Madagascar, wakashindwa kwenda kwa sababu kulikuwa hakuna fans, coach. Vitu kama hivi bado vinatokea mpaka leo.
Naomba nikae vizuri.
2022.
Nafikiri kubwa zaidi hapo itakuwa ni mawasiliano hayakuwa mazuri. Yani kwa jinsi gani watu walifikia labda muda utatosha, itakuwa ni nyepesi, kwa hiyo walipitiwa sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ushauri, kwa wito, wakati mwingine inabidi kila kitu akifanya wachukue kwa umakini kuanzia siku ya kwanza. Unavyoanza vibaya utaenda kumalizia vibaya. Hicho ndo ni kitu kikubwa ambacho naweza nikakiona pale. Hiyo ndo ilikuwa ni habari mbaya kwetu. Lakini wasichana walifanikiwa kwenda, kwamba tunapongeza timu au timu nzima ya Peter kule, wale Okeswa nafikiri shule wale walibeba jukumu wakaenda kucheza na kupeleka kikundi cha watu 8. Kwa hiyo na tukapata best rebounder, kwa hiyo imesaidia. Kwa hiyo mimi siangalii zaidi kushinda, naangalia ni tushiriki zaidi.
Tutakavyoshiriki itakuja tu kipindi tutaanza kushinda tu. Kwa hicho ndo ni kitu kikubwa.
Inshallah. Katika watu wengine ambao wanafanya vizuri na ambao bila shaka mikono yako imehusika kwa kiasi kikubwa ni Bwana Mudi.
Mchenga.
Mchenga original, Bwana Muhammad Yusuf aka Mudi. Mudi, mi ni mdogo wangu. Amenisumbua sana. Lakini katika vitu ambavyo navipenda ni kuona jinsi ambavyo amekuwa na jinsi ambavyo amebadilisha maisha yake. Nimeona Dodoma pia kama coach. Watu kama wale huwa unajivunia kiasi gani, coach?
Ya Mudi ipo kidogo iko tofauti na watu wengine. Kwa sababu wale wakorofi tunataja ulikopo wewe, ulikopo Zakia, ulikopewa. Sasa nyinyi hamkufikia ni level ya Mudi. Yaani nyinyi hata mkunisumbua sana, lakini Mudi alinisumbua. Yaani alinisumbua, ilifika mpaka kipindi niliamua kuchukua madaraka, yani mimi nilikuwa kama baba yake sasa, nilikuwa nakaa naye. Kwa tulienda naye katika spidi ya taratibu mpaka alipokuwa amefika pale. Kwa hiyo mimi najivunia ni mtu ambaye ana juhudi kubwa, anafanya vizuri na ameamua kuchukua muda wake kuweka ile field ya kwake, yani kibiashara zaidi, ameitengeneza kibiashara. Tofauti na labda mimi ninavyofanya, tofauti na Bahati anavyofanya, kwa sababu Bahati afanye kibiashara, kwa Bahati yuko kwenye taasisi nyingine, yeye anasimamia tu pale kufanya kazi, lakini Mudi yeye taasisi kama iliyokupo pale, kwa hiyo ina maana anaweza hata akanichukua mimi siku moja akaniambia njoo kaa pale fanya kazi hapa. Au akawachukua tu mtu yoyote ambaye anakaa katika field ya kwake akaweza kafanya naye kazi, kwa sababu yeye ndo anaongoza hiyo taasisi na ameiwekea misingi ya kisheria, na sio peke yake, amechukua wenzake ambao wamekaa pale, wako pembeni wanakaa, lakini watu wakiona Mchenga wanafikiri labda wanamuona Mudi tu peke yake. Kwa hiyo pale ukiona wako akina Ivan Tarimo, wako akina Danford, wako yani wana watu wengi pale ambao wako ambao wanasukuma ili kwa wamepanga timu yao vizuri, wanaweza kufanya kazi, na alikuwepo wazo la kwake yeye kaweza kufanikiwa kulipeleka katika engo nyingine. Sasa kubwa la kuasa kwamba aweke juhudi, aweke juhudi, mambo yatafunguka mbele yake. Kwa hilo ndo ni jambo kubwa kwake yeye, asikate tamaa.
Okay. Nice one. Nataka tumalizie sasa, maana ni muda mrefu, nimeambiwa 10 minutes. So nataka tu wrap up kwa kuzungumzia mustakabali wa sisi kama taifa na kwenda kucheza ligi kubwa duniani. Tunajua kwamba kuna Europe, unaweza kucheza Ulaya, zaidi Spain pengine. Lakini kama mchezaji wa basketball watu wote wanataka kwenda kucheza NBA, you know? Kwa bahati nzuri tulishawahi kuwa na mchezaji mmoja ambaye pengine hakuishi sana kwenye ligi. Kwa mtazamo wako, unadhani karibuni tunaweza tukawa na mmoja, wawili, watatu, wanne kama ambavyo wenzetu wa magharibi wako nao?
Itachukua muda kwa sababu hata walikopo wametoka kwa kina Atiki, tuliona Alpha Kisusi ameenda, wako watu wengi hata yani wanatoka wanaenda, ni wengi wamekosa misingi ya mwanzo. Kwa hiyo jinsi wanavyokuwa wanatoka itawatengenezea watu wengi kukaa kutoka. Hata wale waliotoka sio lazima sana waende wakacheze, lakini ni ile kutengeneza picha kwamba Tanzania kuna watu wanacheza. Hata ilivyotokea Hashimu akaenda akacheza, Tanzania tulianza kuonekana kwa tunacheza. Kwa hiyo ukiangalia ni kwa Hashimu alivyokuwa ametokea, hata mimi katika ile bahati ya kupata kwenda Marekani nilipata bahati, tulienda coaches 21. Kwa sababu nini? Yani ilionekana kwamba Tanzania kumbe kuna basketball inacheza. Sasa tusingeweza kuonekana na ile program ambayo ilikuwepo yuko pale ubalozi wa Marekani kila siku watu walikuwa wanaenda, watu wa kuchora, watu wa kufanya nini, vitu vingine tofauti tofauti. Lakini alipotokea Hashimu na sisi tukaangaliwa ikaonekana. Kwa sasa hicho ndo ni kitu ambacho kiko wazi kwa hata wale wanaoenda kule.
Kwa hiyo itatengeneza ile njia ni watu kuleta macho huku kuona kwamba kuna watu wanacheza. Najua kuna ukifika ni kama hata sisi tulivyokuwa tumepata bahati ya kufika pale Marekani, ni mtu mwingine yani akili yake inavyomtuma, yani hajui kama huku kuna kiwanja, hata kama kuna kiwanja cha basketball kinacheza. Kwa hiyo ni chachu kubwa sana watu wetu wakiwa wanatoka kama hivi games sasa hivi zina kazi zinaonyeshwa, tunaona akina 255 wanaonyesha katika YouTube kwamba vipi mambo yanaenda, kwa watu walikopo nje wanaiona ile game. Kwa hiyo itaonekana Tanzania kuna mchezo unakaa unachezwa. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kuja, watapata fursa. Kwa hiyo vijana wengi sasa waweze kuhamasika kwanza kucheza. Sasa ili waweze kutoka kwenda kule kubwa, kama una elimu pale, yani kabisa pale mimi naweka mikono, hakuna kitu. Lazima tusome. Tukishasoma tukiwa tuna marks nzuri ndo tutaweza kukaa kucheza. Hivyo vitu vinaendana. Kuna kama unasoma vizuri, ile nidhamu yenyewe itaingia pale pale, kwa sababu utataka usimamizi, utataka tu kwenda ovyo ovyo. Na hata kule wanavyokwenda ni target, sio lazima uende ukacheze NBA, kwamba ni kule watu wanajua kwamba ile ni biashara, hawataki waharibu brand yao. Lazima utatoka utaenda kuswitch katika sehemu ambayo iko sawa sawa. Tukizungumzia kama NBA, tukizungumzia kuna watu wangapi, umetaja nchi ya magharibi, kuna wa Nigeria wangapi? Sababu hata mimi katika coaches niliambiwa swali kama hilo, tukikuchukua hapa tukikupa wewe instructor, unapelekwa pale Nigeria uende kufundisha, utaenda kumfundisha nani? Umeona ni kwamba ni ule muunganiko wakao huko juu zaidi. Kuna wa Senegali kule wamekaa, yani kwa sasa wewe ni lazima utafika pale ufanye kitu tofauti tofauti ili uweze kufanikiwa. Na hata kuna program nyingine ilikuja hapa juzi juzi ile wameita SEED. Kwa sasa wenzetu wanafanya programs kama zile ni kwa muda mrefu. Kwa wanatoa vijana wako wakiwa katika umri mdogo, wanakopa wanaenda, ukiangalia miaka 17 sasa hivi mpaka wameshuka miaka 9, wanaanzia hapo wanaenda. Kwa wanapata ile misingi ya kucheza basketball, ya kwenda kushindana. Tofauti kubwa ambao sisi ama kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya, kwa hiyo sasa hivi yani wewe unavaa tu yani nguo tu ya kwako uliyokuja nayo. Lazima tubadilike na kwenyewe watu wanafanya mazoezi katika rangi za nguo tofauti, ili inaanza kureflect au kutengeneza ushindani wa wenyewe kwa wenyewe, kuanza kuzoea wakiwa wamevaa uniform wanaweza kukaa wanaanza kushindana. Kwa hivyo vitu natakiwa mtu ajengee kuanzia anakiwa na umri mdogo, kwa aanze kupata misingi ile, anakuwa tu kidogo kidogo, na shule anapewa, anaenda. Kwa ikifika tu kipindi utamkuta amekaa. Kwa ule ndo mtiririko ambao umeenda vizuri, na ukiangalia kama TBF wanajaribu kukaa kuangalia ni katika umri wote wanajaribu kwanza kucheza, ingawa kuna mapungufu tu baadhi ya sehemu, kwa sababu mchezo haujawa kibiashara zaidi, kwamba utakavyogeuka kuwa kibiashara itakuwa ni changamoto kubwa. Wazazi ndo wadhamini wa TBF, ni ile ndo ni TBF ya kwao, yani wazazi ndo wanatoa mchango mkubwa. Kwa ni pesa ambayo inatoka katika mkono. Ikifika kipindi mzazi akiangalia kula na kucheza ipi muhimu, kula, kwa hiyo mtoto usiende kucheza. Shule sasa hivi usiende kucheza. Sasa pale kwa sababu mchezo uko kibiashara, ndio maana unaona tu kuna nafasi hapa ya kusuasua. Tofauti ukiona na Rwanda. Rwanda wanatuacha sasa hivi, hizo project zimeenda kwa muda mrefu na zinaendelea kufanyika kwa sababu sasa hivi mchezo wao kule umekuwa kibiashara. Ndio maana hata ukiona Henry yuko kule analipwa hela nzuri, kwa sababu kama mchezaji wa kawaida tu wa kawaida tu ambaye yani yupo tu wa kawaida anaweza kapata labda 600,000 kwa mwezi. Sasa sisi hapa wa kwetu tunacheza kwa nauli. Kwa umeona kuna tofauti hapo. Kwa unapata fursa labda upate nafasi ya kazi, tunacheza hapa kwa ajili upate network. Kwa unaona tofauti inapokuja kati ya sisi na wengine. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Sio lazima nifanikiwe mimi, tuweke nguvu zaidi, mchezo usife ili wengine waje kula matunda.
Nimependa jinsi ambavyo umesema mafanikio ya Hashim ya kuweza kucheza kule yalifungua milango kwa watu wengine kuweza kwenda kama hivyo ambavyo nyinyi mlienda. Sidhani kama watu wengi wanajua vitu kama hivyo. Yaani nadhani katika vitu ambavyo Hashim anaambulia mara nyingi ni kusemwa kwamba hakufanikiwa au alicheza ama vyovyote vile ambavyo wanataka kusema, lakini pengine hawaelewi aina ya milango ambayo yeye aliifungua kama yeye kupitia Association ya basketball ya Marekani na ubalozi kwa watu wengine kuweza kupata nafasi za yeah.
Iweke kabisa serikali ya kule, kwa sababu yule alikuwa ni mlipa kodi mkubwa mpaka sasa hivi ni mlipa kodi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wale wanathamini vitu kama hivi. Na Hasheem ni mkali. Nikikwambia mimi kwamba jamaa mkali, ni jua ni mkali, yani kwamba ni hakuna. Kwa sababu mbali ya kwenda huko, hata alivyokuja hapa juzi juzi tu akacheza kwenye ligi, alicheza katika timu ya Savio.
Mm.
Yani yeye mwenyewe kama yeye ndo alisema mimi nitakuja kucheza.
Yeah.
Yani yeye kama yeye ndo alikuja alikuwa nitakuja kucheza na nataka vijana wengi wacheze. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ni anapenda ni sasa hivyo vitu vingine ni watu na, yani na maneno yao tu binadamu, najua yani, watu unachotaka yani wewe Hasheem aje akujengee nyumba, unataka Hasheem aje akujengee hapa yani arena. Sasa yani hao sisi ndio tungeita labda mafanikio, kwamba kila kitu kinaenda taratibu. Hata ukija wakina Dikembe Mutombo kujenga mahospitali imechukua muda, na wale wamecheza muda mrefu kwenye NBA. Kwa hiyo sasa ni Hasheem kafanya makubwa kwa nafasi ya kwake, kwamba ni watu wengi wamekaa wametoka, lakini watu walikuwa wanataka ni kila kitu kiwe kinatangazwa, kila kitu kinasemwa hivi. Hapana, yani kwa vitu vingine ndio ile ni ukiangalia unakaa unaweza kuona kwa kubwa zaidi katoa milango kwa watu wengi. Ndio maana unaona wakina Atiki wanatoka, wakina Alpha walitoka, yani watu wengi tu na wataendelea kutoka mpaka sasa hivi tunajulikana kwamba wakina Stephen Curry wamefika hapa. Yaani wachezaji wengi wa NBA wanafika hapa kwa shauri ya nani? Huyo huyo mtu mmoja ambaye ni Hasheem, kwamba ndo watu wengi wanakaa wanakuja, na basketball inajulikana kwa shauri ya huyo. Hata tunaiona hiyo live ya mwanzo zamani, kipindi kile kilikuwa kwa wakati wa marehemu John Tambwe kwenye ITV.
Mm.
Ni miaka mingapi imepita?
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Kwa lakini sasa imekuja hapa Hasheem katokea, ndio hivi vitu vingine vyote vinakaa vinaonekana. Kwa hiyo sio kila kitu kije direct, kuna vingine vinapitia kwenye kona kidogo.
Mm. Kocha, asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana umekuja, na inshallah ukiwa kuna lolote tutakupigia, tutaongea zaidi. Naamini tumejaribu kugusia vitu vingi vingi hapa ambavyo vinakuhusu wewe pamoja na mchezo kwa kiujumla. Hii Basketball Africa League ambayo inajulikana kama BAL, huu ni mwaka wake wa pili,
Wa pili kwenda watatu.
unaelekea watatu ya. Unadhani ni mkombozi ambaye tulikuwa tunamtafuta?
Mimi siwezi nikaiita mkombozi. Kwa nini? Kwa sababu BAL imetukuta sisi hatupo tayari.
Yeah.
Wale waliokuwa wako tayari ni mkombozi kwao.
Yeah.
Kwa sisi tuna kazi ya kufanya zaidi ili tufikie BAL iwe mkombozi wetu, kwa sababu pale watu wanaweka pesa na sisi basketball yetu inacheza ya kujifurahisha, kutengeneza network.
Mm-hmm.
Kwa tunarudi tena kule kule, network yenyewe ni ipi?
Ya mkate
Nipate sio mkate, tunapata shule afu siendi shule, siingii darasani.
zetu.
Kwa hiyo to ni kitu kikubwa zaidi.
Okay. Inshallah itakuwa siku moja. Asante sana.
Nashukuru.
Okay. So mwenyewe ndo huyo hapo ambaye sema mimi nilikuwa mkorofi sana lakini sina uhakika. Inawezekana, but bila shaka wote tunajivunia kwa watu ambao tumekuwa, yeye pamoja na mimi. So yangu matumaini na wewe kama ni mkorofi kwa kiasi fulani utakuja kunyoka tu siku moja baada ya kumsikia kocha akisema kuhusu mimi na wenzangu ambao wanaishi tu vizuri maisha yao. Nikushukuru kwa kututizama. Kama kutoka kuna lolote, cheki kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Ulikuwa ukiangalia SalamaNa Coach Evarist. Asante and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,